Rap muungwana, kama ulipitwa na exclusive interview ambayo ilifanywa na kipindi cha Amka na BBC kutoka katika sauti ya Kiswahili ya BBC, interview ambayo ilifanywa na RIico Single pamoja na Siti Amina. So tumeona tuisogeze kwako. Hapa ndo kwenye sehemu ambayo utaiona picha ya muziki wa Zanzibar kwa mujibu wa wasanii hawa. As we know, Siti Amina na Siti and the Band wanafanya vizuri kwenye tradition music. Tunaijua hiyo kabisa, kizazi kipya RIico tunajua nini anakifanya. Kwa karibu usikilize mahojiano haya ambayo yatakupa sura nyingine kabisa ambayo yamefanywa na BBC.
Uchungu wa mwanae.
Changamoto kubwa ni jamii nzima ya Zanzibar tunachanganya between tamaduni na dini, yani hulka, silka, dini zote tunachanganya kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hii inapelekea mkwamisho mkubwa sana kwenye tasnia nzima ya mziki kuweza kuwa kubwa zaidi na da. Of course dawa ni supporting kubwa sana kutegemeana kwanza na jamii nzima. Ya, na hii sio point muhimu sana niongelee kwa upande wangu.
Kabla ya kuzungumza swala la wewe kuwa mtayarishaji, wewe kama mwanamuziki, nini kinachochangia nyinyi kubaki hamui wakubwa sana kama ambavyo labda wasanii wa mainland walivyo, ambao unasikia wanatamba huko Afrika Mashariki na sehemu nyingine?
Ni kweli kama alivyotoka kuzungumza mwenzangu hapo Amina, kubwa zaidi inabidi sasa hivi watu tujue jinsi gani ya kutofautisha biashara. Huu utamaduni wetu uwe ni kibiashara, kwa sababu muziki ni utamaduni wa Mwafrika, unajua, na sisi ni Waafrika. Kwa hiyo lazima tuitumie kibiashara, tuache mila, tuseme dini. Dini ni mwongozo wa namna gani watu jinsi wa kuishi duniani, lakini upande labda tuseme sanaa ni kazi, ni upande wa sehemu ya kujitafutia ajira, na pia ni katika kutangaza mila na desturi zenu na utamaduni wenu. Kwa hiyo lazima watu tujue hivyo vitu vya tofauti ili tuweze kuendelea, tusichanganye.
Amina, wewe unasema mziki wa Zanzibar ni mkubwa zaidi kwenye mataifa mengine duniani, lakini kwa ndani hapa na sehemu za Afrika Mashariki ukawa ndo sio mkubwa. Maana yako ni hiyo?
Yeah, kwa sababu ukizungumza international kuna soko la nyumbani na international. International inafanya vizuri zaidi muziki wa nyumbani, sababu Zanzibar ni kisiwa ambacho kinapenda sana tamaduni yake. Ukienda nje kama akina Bi Kidude, akina Siti walivyotambulisha, hata sasa hivi Siti and the Band, kuna mwingine Siti Muharram, albamu yake imefikia kwenye albamu ya dunia kwa sasa. Kwa hiyo nikutolee tu mifano kama muziki wa Zanzibar internationally uko katika ramani nzuri zaidi kwa East Africa zaidi kuliko sehemu nyingine, lakini si kwa nyumbani hasa ndani.
RIico, kwa nini sasa mziki wenu uvuke boda mbali, alafu hapa tu wezekana Mwanza, Arusha, kuna watu wanaweza kujua sasa huyu RIico ndio nani au Siti ni nani? Ni kwa nini?
Cha kwanza hapo muziki wetu tuseme labda wale ambao waanzilishi wa hii game hapa nyumbani, tuseme kwa upande walijikita zaidi katika kufanya wale tuseme muziki haswa wa traditional ambao unaotangaza nchi na ambao ukaweza kufika huko duniani kimataifa zaidi, lakini haikuwekezwa labda ile kiloko zaidi. Lakini tukifika kwenye hii tunaita new generation, labda muziki wa kizazi kipya tuseme, huu unatokana na yale tuliozungumza kwamba ni ile invest yenyewe, kwa sababu huu tunaoita wa traditional ambao ndio ambao umetoka unatutangaza kimataifa zaidi, huu tayari ulishawekezwa na huko nyuma tulipotokea na watu, na ndio maana ukafikia hatua huo. Lakini huu tunaoita new generation bado haukuwekezwa. Kwa utofauti unakuja kutoka hapa na mainland. Mainland uliwekezwa na kuna watu tunajua kabisa kwamba hawa wamewekeza katika muziki wa kizazi kipya.
Siti, unafanya pia huo mziki ambao tunasema wa asili eh? Kwa nini sasa huo muziki wa asili ndio uwe mkubwa zaidi kuliko wa kisasa ambao inawezekana una vitu vingi na vijana wengi labda ambao ni wa kizazi cha leo wanaupenda zaidi? Kwa nini?
Kiukweli duniani, ukisema duniani wenzetu wameshaendelea, wanajua hasa kipi kizuri kipi, umeona, na wanapenda sana utofauti, umeona. Kwa hiyo unakuta wanathamini sana kile cha utamaduni kwa sababu ndio cha upekee. Of course utamaduni ni ile kuathirika tunavyokula, tunavyosema, umeona, kinaleta utofauti. Na kwenye hata business wenzetu wanaangalia sana kitu gani tofauti, product gani unaipeleka ambayo ina tofauti, sehemu nyingine hamna. Tofauti na East Africa ama Tanzania, unakuta tunapenda zaidi vile vile ambavyo vimefanyika kwengine, sisi ndo tunapokea. Wenzetu kilichokuwa kwao hawana, ndio wanachokipokea. Sijui umeona hiyo tofauti? Kwa hiyo kuna hiyo gap kwa East Africa kwamba ni dampo, kile cha vya wenzetu vote vina sisi ndo tunacheka, na vile vya kwetu ambavyo tunavyo ndo tunavidharau.
Kwa hiyo hiyo ndio tofauti kubwa ambayo ipo, kwa nini nje tunafanya vizuri, kwa sababu wanathamini cha upekee.
RIico Single, tukiacha swala la wewe kuwa msanii, wewe mtayarishaji pia. Hili sijui kama tutakuwa labda tuna tofauti. Je, ni kwa nini pia hakuna wasanii wengi kutoka visiwani Zanzibar, yani ambao wanaweza wakafanya vizuri? Kwa sababu Siti amesema nyinyi kwenye dunia huko mnakimbiza, lakini je, hata huu muziki wa kisasa mbona hakuna vijana wengi ambao tunawajua wanasikika?
Wachongaji hii game, waongozaji wanataka kitu kiende wapi, hiyo ndio inapelekea kusababisha ukubwa wa kitu au ukubwa wa wasanii au ukubwa wa game yenyewe. Kwa sisi Zanzibar tunafanya, lakini tunafanya kama sisi wenyewe kwa nguvu yetu wasanii na passion yetu, bado hatujapata hatua namna hiyo.
Siti, wewe mwalimu, wewe mwanamke, lakini mabinti si wengi kwenye huu muziki, hilo nalo unalisemeaje?
Ya, kweli sio wengi mabinti, ni kweli. Na nimeeleza kwamba changamoto tunazozikumba ni hizo kwenye jamii, kwamba tunachanganya dini na kwa hiyo mabadiliko hayaji kiurahisi. Of course binafsi kama mwalimu na project yangu ya Siti Sauti ambayo najitahidi kukusanya not only wanaume tu lakini na wanawake kidogo kidogo kuanza kutrain, umeona, nikiamini baada ya miaka miwili mitatu mbele basi kuna vipaji fulani vya wanawake vitajitokeza.